Mambo vipi? Leo nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na mambo yanayoendelea kwenye soka, lakini tutajikita kwenye burudani. Kwanza niwapongeze Yanga kwa ubunifu mzuri wa Chabulele na Tabulele. Sasa Chabulele kwa nini? Msanii mwenyewe anasema ni Chabulele, ila sisi tumezoea kusema Tabulele. Mimi ninawiwa kuwapongeza sana dawati la mawasiliano la Yanga ambao limekuwa na ubunifu mkubwa sana katika content ama maudhui ambao wamekuwa wakiyatoa, kiasi kwamba yamekuwa yakidrive force ya mashabiki kuendelea kuipenda timu yao. Sasa mimi nataka nitazame kitu kimoja tofauti kidogo. Nitakuwa tofauti na watu wengi na naomba tukubaliane hivyo, haya ni mawazo yangu, lakini haizuii mawazo yako wewe kwenye comment hapo. Sasa kikubwa ni kwamba nimeona Yanga walimalika msanii kutoka Kongo, lakini huyu ni msanii ambaye sio mkubwa sana. Kwa nini nasema hivyo? Walikuwa Yanga wana nia nzuri kutengeneza fan base ya mashabiki kupitia muziki, kwa maana kwamba fan base mpya ama fan base walionayo Kongo kubwa, kuendelea kuiaminisha kwamba wako pamoja nayo. Sasa mimi ninatazama tofauti kidogo hapa, kwa maana ya kwamba yule ni msanii chipukizi sana kwa Kongo. Ni kama Yanga wamemsaidia yule msanii, sio Yanga wamefaidika. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwanza wamempa platform ya mashabiki wao wa Tanzania na nchi zingine ambao zinatuzunguka za maziwa makuu na duniani. Lakini pili, Yanga wamegharamia kumpa platform ya msanii Harmonize. Harmonize ana mashabiki tayari na ni msanii anaaminika. Kwa hiyo kitendo cha kumsababishia msanii yule pale afanye collab na Harmonize, tayari wamemuongezea brand yule msanii. Sasa mimi naangalia tofauti kidogo jambo hili kwa sababu kwa maana ya kwamba ule msemo ama slogan ilivyohiti, sikuona sababu yoyote ya klabu ya Yanga ama management ya Yanga kwenda kumchukua yule msanii na kumfanya atumike kwenye bidhaa zao. Ila niliona kama wazo lingekuwa sawasawa kama wangeweza kuchukua ule kionjo kile kilivyohiti na kukitumia kwa ajili ya kuendelea kukuza brand yao na bidhaa zao. Kwa maana ya kwamba kuna mashabiki wengi sana wa Yanga ambao pia wangetamani, ama wasanii ambao ni mashabiki wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana hapa Tanzania, wao pia wangetamani kupata fursa kama ya msanii huyu ambaye ameipata. Sasa unaweza ukaniambia kwamba huyu msanii kwa sababu ni Mkongo na nini ataongeza brandi kule. Sio kweli. Huyu ni msanii chipukizi. Ni msanii ambaye anafanya battle za Kikongo street kawaida kabisa chini. Ukiangalia hata profile yake, ni msanii ambaye hana profile ya kukufanya utakuwa na market kubwa ya kuiteka Kongo. Otherwise wewe ndio utamsaidia hata Kongo amfahamu. Hapa ni kama Yanga wamemsaidia yule msanii wa Kongo amfahamu zaidi, kwa sababu yule ni hitmaker wa street. Chabulele ni kitu ambacho kina hit street. Ni mtaa, ni sehemu ndogo tu. Labda na social media ndio imesababisha mtu mmoja afahamu na nini. Kiuhalisia, hata ukisikiliza ile ngoma na performance, tukiweka mahaba pembeni, mimi nazungumza kimziki hapa, bado inaonekana ukisikiliza vizuri unaona Harmonize amesaidia sana ile ngoma kuonekana kali na nzuri baada ya yeye kuimba. Lakini msanii ukimsikiliza ana hofu, hata anavyoimba unaona bado hajawa comfortable kama msanii mwingine ambaye anakuwa comfortable. Hata kile kiitikio, producer amefanya kazi kubwa sana kuifanya ile ngoma iwe kali, kwa maana ya kwamba kwa sababu ya ukali wa Harmonize, ubora wa mashabiki ambao pia watu walioitikia ile Chabulele kwenye ile ngoma ndo kitu ambacho kimefanya ile ngoma itakate. Na hata kama ulimfuatilia wakati ana perform uwanja wa Taifa, kwanza ilikuwa ni kitu kigeni kwake yule msanii, na unamuona kabisa ni mtu ambaye ana hofu, hata lile vibe la mashabiki ni kubwa kuliko yeye. Ni kweli inawezekana msanii hajawahi kupata platform kubwa kama ile, na ndio ukweli ulivyo, kwa sababu Yanga ndio imempa platform yule msanii. Kwa mara nyingine nilifikiri kwa sababu Yanga wana wasanii wengi wakubwa ambao ni wakubwa kwa Tanzania na nje ya Tanzania na wana influence, ingewezekana tu ikawa ni kupata haki ya matumizi ya lile neno ama vionjo vile na kuvitumia kwenye shughuli yao, na kwa maana ya kwamba ya kumpa haki yule kimaslahi, lakini sio kumtumia kwa kiwango kile kikubwa, kwa sababu ni kumvusha level kubwa sana.
Na Yanga imemsaidia yule, sio kwamba Yanga ameisaidia. Kwa mara nyingine pia kama watu ambao tunahusika na masuala ya mawasiliano na kutengeneza maudhui, ni vizuri pia hata risk tunavyozifanya tufanye assessment ya kwamba hiki kitu kinaweza kikasaidia ama tunamsaidia mtu mwingine. Unafahamu kwamba watu wengi wanajitafuta. Kwa hiyo Yanga imesaidia mtu anajitafuta kujipata kwenye nafasi fulani hivi kwa kiwango fulani. Kwa hiyo mara nyingine, haya ni mawazo yangu. Mawazo yako nayakaribisha hapo kwenye comment. Asante, mimi ni Mzee wa Mikito. Endelea kunifuatilia hapa na subscribe kwenye channel zangu Facebook, X, Twitter na TikTok.